Surprise! Oh, my friend. Wow, my friend Lito. How are you? Lito, I miss you. Kwani umenisahau? Ni mimi Sukita. Lito?
Nini jamani?
My sister. I miss you.
Karibu Sukita.
Asante. Za hapa?
Safi, karibu.
Asante. Kwani Lito amenisahau?
Karibu Sukita.
Asante.
Brigita, kuna barua ambayo imenifikia pale nyumbani. Hivi ni kweli umeiandika wewe?
Eh, ndiyo mimi nimeandika.
Sasa una maana gani kuniandikia barua kama ile? Hivi unajua mimi na pressure?
Sawa.
Mbona unajibu kirahisi tu? Yaani sawa. Kwani unaona kile ulichokiandika ni kizuri kwangu?
Kile nilichokiandika ndio kipo hivyo. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Sawa, mapenzi yetu yalianza na yamekwisha tayari.
Za siku Upo?
nzuri. Jamani, nashukuru Mungu.
Ndio sasa hivyo.
Ah, niliwamisi sana.
Eh.
Yeah.
Karibu sana.
Asante. Vipi, mbona Litu namuona kabadilika sana? Ah, amefanya kama anifahamu.
Ah, kwa kifupi story ndefu sana Sukita. Pale unapomuona Litu hajui lolote. Hajui anaingia wala anatoka.
Oh my God.
Kwa hiyo sio kosa lake.
Litu amepatwa na nini sister?
Ni story ndefu. Ila mandhari umefika basi utajua.
Okay. Kwa hiyo hapo hanikumbuki?
Hakumbuki chochote, hata mimi mwenyewe hajui.
Ah, tafadhali. Mimi naomba usiniigizie na wala usinifanyie drama.
Sikuigizii na sifanyi drama. Ninachokiongea ni kweli kutoka moyoni mwangu na nimeamua na ndio ipo hivyo. Kwa hiyo fanya maisha yako na mimi naomba uniache na maisha yangu Mdumbu.
Unasemaje? Hivi unajisikia hiko unachokiongea?
Najitambua na najielewa. Na ndio maana nimekuambia sikutaki, niache na maisha yangu na ifanye maisha yako.
Hivi una kichaa? Eh? Umepatwa na nini Brigita? Yaani inakuwaje unaambia mimi unitaki hapa? No, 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 please. Siwezi kuachana na wewe Brigita. Tafadhali. Kama kuna tatizo tukae chini tuliongee yaishe. Lakini sio kuniambia hayo ambayo unaniambia sasa hivi. Unanichanganya.
Mbona inahuzunisha sana?
Ndio hivyo.
Mungu atamsaidia.
Ehe. Umekuja lini mdogo?
Ah, nimeingia leo. Nimefikia hotelini.
Ehe, umefikia hoteli gani?
Inaitwa Chipa Hotel.
Wow.
Nimefikia hotelini, lakini then baada ya muda fulani nataka niende kijijini kwanza nikawaone, alafu nitarudi hapa.
Okay, ni jambo jema. Kwani hakuna jambo jema kama familia.
My sister, nilikuja kuwaona tu. Afu then nitakuja tena safari nyingine kuwaona. Kwa maana namuona Litu haiko sawa.
Usijali, karibu sana.
Okay.
Nachokiongea namaanisha kutoka moyoni. Kwa mapenzi mimi na wewe yameisha. Sawa? Kwa hiyo naomba tu uondoke.
Eh?
Mdumbu, wewe si ndo mlango unaingilia?
Kwa hiyo
ndio nataka utokee na ule ule.
Yaani Brigita wewe unanifukuza mimi ndani?
Kwani hapa kwa nani? Hapa si kwangu mimi? Hapa si ni kwangu?
Katika hili hapana.
Naomba utoke.
Mimi siwezi kutoka. Niambie kuna kitu gani nimekukosea? Tukae chini tuongee yaishe.
Mdumbu, naomba uondoke. Ah, naomba uondoke.
Mdumbu.
Sitaki kubishana na wewe, sitaki kugombana na wewe, naomba uondoke.
Hivi uko serious?
Niko serious, naomba uondoke.
Ah, hebu ngoja kwanza. Sasa hivi ngoja subiri sasa.
Naomba uondoke.
Ninatamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi ni kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga. Ninatamani niwe huru, ila mapenzi.
Ah, mimi niishie hapo bwana. Wewe utaniongelesha mpaka utafika huko unapoenda wewe.
Oh my sister, kwani usinisindikize hadi pale mbele tu?
Sasa unajua ndugu yako unamwachaje huko?
Unajua mimi huku nimekuwa kama mgeni wa kipindi hicho ambacho nilikuwa naishi huku, afu unajua mazingira pia yamebadilika.
Ndio usipotee sana sasa. Haya.
Haya.
Ah, kijana. Samani kidogo na mazungumzo na wewe, samani kidogo. Mdogo wangu Litu hajitambui. Kwa kifupi kapoteza kumbukumbu. Hajui anaingia wala anatoka. Na hii yote ni kwa sababu ya mapenzi yako. Nina imani mdogo wangu akikuona atarudisha kumbukumbu zake. Kama inawezekana, kijana, naomba tuongozane mimi na wewe sasa hivi. Twende nyumbani ili mdogo wangu akae sawa.
Samahani sana dadangu. Hebu mimi naombeni muniache kabisa yani. Sawa. Alafu kwa wakati huu mimi akili yangu haiko sawa kabisa yani. Niacheni bwana. Ah.
Kijana, subiri basi. Jirani.
Hey.
Pole na kazi.
Ah, ishapoa.
Naona uko shambani mwenyewe unasafisha safisha.
Acha tu. Karibu.
Asante ndugu yangu, samahani jirani yangu. Mwenzio na shida.
Bila samahani jirani.
Shida yangu ile ile shoga yangu, naomba nisaidie simu.
Aha, una shida umepata.
Naomba usinichoke shoga yangu.
Umepata. Kuchoka jirani.
Yaani wewe acha tu. Nataka na leo nijaribu tena kumpigia huyu shangazi yangu kama nitampata. Maana yani
Vipi tena?
Hebu nijaribu tena. Haipatikani ndugu yangu.
Jamani, pole.
Yaani hii mtihani mzima. Yaani sijui mara ya tatu, sijui mara ya nne. Kila ninapojitahidi kumtafuta kwenye simu, sijawahi kumpata hata siku moja.
Isije kaa akabadilisha laini.
Inawezekana. Si unajua tena na nchi za watu.
Pole jirani yangu. Ila usichoke. Pambana kumtafuta, usichoke. Usichoke kumtafuta jirani yangu. Pambana.
Asante. Siwezi kuchoka dada, ukiangalia binti mwenyewe ndio huyo huyo tu nilioachiwa.
Pole.
Yaani hata sielewi toka amepelekwa kusoma huko. Yaani mpaka leo sijawahi kumpata kwenye simu.
Pole sana jirani yangu.
Asante. Haya bwana, asante. Naona mwenyewe uko shambani unasafisha safisha shamba lako.
Pale pale miogo tena si unajua. Vimvua mvua hivi.
Haya, yaani mimi shamba langu limejaa minyasi kibao.
Huo uvivu.
Huo mwili huo uchangamke kidogo upungue.
Yangu unajua shida ni nini?
Eh.
Ndio mama tumepiga piga hapa katikati.
Eh.
Yaani basi ndio hivyo kuchanganya na uvivu.
Haya, karibu jirani.
Haya, asante, kazi njema.
Haya, karibu.
Brigita, mimi bado nakosa usingizi kwa sababu yako. Silali. Mawazo kila kukicha nawaza nimekukosea wapi Brigita? Eh? Kufumba macho na kufumbua umeniacha ghafla. Tafadhali niambie nimekosea wapi? Nikuombe radhi. Kulikosa penzi lako mimi sina amani kabisa. Mimi ni sawa na barafu juani. Kama siwezi nikasurvive lazima nitayeyuka. Kwa nini unaniacha? Kwa nini penzi walifanya kama moto wa mshumaa ghafla mazima? Eh? Mimi bado nakupenda Brigita, nakuhitaji. Maisha yangu wewe ndo kila kitu. Kwa nini unaniacha? Eh? Nahisi unanitania tu. Tafadhali niambie wapi nilipokosea, lakini sio kuachana na wewe. Siwezi, siwezi kabisa.
Minatamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi ni kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga.
Karibu sana.
Asante.
Naona leo umenimisi.
Ah, tena nimewamisi sana, sio kidogo. Maana nilivyoamka asubuhi nikasema cha kwanza kabisa nije nimuone my friend Lito.
Lito yupo ndani amepumzika.
Lakini hali yake inaendeleaje kwa sasa?
Sasa hivi kidogo afadhali, mshukuru Mungu. Kwa sababu kuna muda akili zinakuja na kuna muda mwingine zinatoka. Ila nashukuru sana kwa hali iliyofikia. Na ninazidi kumwomba Mungu pia.
At least.
Yes.
Ah, Mungu atamsaidia.
Amen.
Hebu fikiria mangapi tumepanga mimi na wewe, lakini kama hilo ukumbuki. Fikiria ahadi ambayo ulimwahidi mama. Ulimwahidi mama yangu hautoniacha, utanipenda milele. Leo kiko wapi Brigita? Leo nini unafanya? Eh? Si ndio wewe ulisema unanipenda, lakini si ndio wewe ulisema tutaoana? Leo umepatwa na nini? Nani kakushawishi? Eh? Tafadhali Brigita, nahitaji sana penzi lako. Mimi maisha yangu wewe ndo kila kitu. Sidhani kama nitaweza kuishi pasipokuwa na wewe.
Kikubwa zaidi my sister nilichokuja nacho hapa. Kesho safari imeiva.
Safari imeiva tena.
Oh.
Mimi nikajua umekuja hapa unaniambia dada nataka nikae siku mbili au tatu, mara tena show.
Ah, hapana, ila niliwamisi sana familia kijijini. Unajua Nimekaa sana Kenya, kwa hiyo nikasema sio mbaya nilivyokaa hapa siku mbili tatu kwa kuwaona nyinyi, niende kwanza na kijijini pia.
Ndiyo. Basi sawa mdogo wangu, mimi sina neno. Mwenyezi Mungu akujalie uende salama na urudi salama.
Na ndio maana sichoki kuja hapa mara kwa mara. Brigita, umenichanganya, sielewi nimekosea wapi. Kwa nini unalikatisha penzi letu? Eh? Nakuomba, kama kuna sehemu nimekosea nisamehe, lakini sio kuniacha. Nakupenda sana.
Mdumbu, wala hakuna sababu yoyote unitafuta wewe hapo nikwambie. Hakuna sababu yoyote kwamba sijui kwa sababu hii, kwa sababu hii. Mimi mwenyewe tu nimeamua. Sawa? Na kuhusu sijui kumbukumbu, sijui kumbuke, sijui mama, sijui nani, sikumbuki chochote kwa katika kichwa changu. Yaani sina hata ninachokikumbuka. Eh.
Hapana, mimi nahisi sio akili yako Brigita, sio akili yako kabisa, sio Brigita ambaye namtambua mimi. Kwa nini unabadilika eh?
Mdumbu, mimi nimeamua wewe ufanye maisha yako na mimi nibaki na maisha yangu. Kitu gani ambacho huelewi hapa?
Ah, ila kuna jambo nilikuwa nakuomba. Utakapoenda huko kijijini, naomba unitafutie msichana wa kazi.
Oh.
Kwa sababu hapa yani toka Lito alivyoumwa mpaka sasa hivi yani kazi zote zinanielemea mimi. Yaani mpaka muda mwingine nachoka. Kwa hiyo nakuomba sana, jitahidi kadri ya uwezo wako. Wakati wa kurudi, rudi na huyo msichana.
Basi usijali, ila unajua Kule kijijini wasichana hawakosekanaji.
Ndio.
Ila kikubwa kumpata msichana ambaye mstaarabu pia anaipenda kazi.
Kweli kabisa.
Okay, talifanyia kazi.
Sawa, nitashukuru sana.
Au hapa nataka niongee na nini? Ndio unielewe. Eh? Unataka nifanye vitendo? Ndio utanielewa? Nimeshakwambia sikutaki, fanya maisha yako na mimi niache na maisha yangu. Okay, sawa, labda kwa maneno maneno hivi huelewi. Subiri sasa nifanye vitendo. Sawa? Mimi kwa sasa hivi niko katika penzi jipya.
Unasemaje?
Niko na mtu mwingine tofauti. Subiri uone. Si unataka kuona? Baby.
Yes, darling.
Sometime nalewa, nashindwa kuelewa kwani mapenzi ni nini. Nashushwa thamani, nashindwa kuamini kweli anitaki mimi. Oh, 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 oh. Kweli anipendi mimi. Oh, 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 oh. Maumivu yangu wala thamini.